Nawashukuru sana. Kwanza nitoe shukrani zangu kwa za dhati kwa viongozi wetu wote. Kimsingi kuwa leo tulikuwa tuna mambo kama matatu mawili hivi, lakini kubwa sana, kwanza tunampokea mgeni. Tukisema mgeni tuna maana kwamba ni mwanasiasa mkongwe, ni mwanasiasa mwenye uzoefu, ni mwanasiasa mkubwa. Sasa ameona ni vizuri akaja kujiunga na sisi kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili la siasa. Na sisi kama chama cha siasa, kwa sababu ndio shughuli yetu, tumeona hatuna namna ya kuweza kufunga mlango kwa ajili ya watu ambao bado wana moto wa kutaka kuipigania nchi hii kisiasa. Tumeona tumkaribishe Mama Nancy Mlikalia. Yeye ni mwanasiasa ambaye ana nafasi kubwa katika taifa hili. Amekuwa kiongozi katika nafasi mbalimbali. Chama chake atakitaja mwenyewe, lakini ni mtu ambaye kwa siasa za Tanzania anazifahamu, ana uzoefu nazo. Kwa sisi tunaamini kujiunga kwake kwetu basi sio tu kutaongeza chachu, lakini pili itatuongezea nguvu ya kisiasa katika chama chetu. Kwa hiyo tumemkaribisha Mama Nancy Mlikalia ni awe mwanachama wetu, kwa maana ya kumkaribisha kushirikiana na sisi katika shughuli za kisiasa. Sasa labda baada ya kusema hayo ambaye baadaye tutampa nafasi na yeye atazungumza kidogo, nimalizie tu kidogo kutokana na hali halisi ilivyo. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Tumebakiza takribani siku kama 16 hivi kuelekea kwenye siku ya uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tunazungumzia kuelekea miaka 60 ya uhuru wa taifa letu. Sisi kama chama tumejipanga kufanya mambo kadhaa kuelekea kusherehekea sikukuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa nchi kutimiza miaka 60. Tumezungumza mara kadhaa, lakini tunazungumza tena kwamba sisi kama nchi, sisi kama taifa, lakini kama chama cha siasa tunayo hoja, tunayo haja ya kuzungumzia angalau kwa kifupi juu ya wapi tulikotoka, wapi tulipo, lakini wapi tunapoelekea. Miaka 60 ya uhuru wa nchi ni mingi sana. Kama ni taifa lenye uhuru zaidi ya miaka 60 likiwa linaongozwa bado na chama kimoja cha siasa katika nchi yenye demokrasia ya vyama vingi, hili ni jambo, sio jambo dogo, ni jambo ambalo lazima tafakari iwe kubwa sana kwa wanasiasa na vyama vya siasa kuona kwamba tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Kuelekea miaka 60 ya uhuru, tunaona tuna jambo la kusema, kwa sababu kama nilivyosema kwamba kadiri ilivyo lazima tuzungumze kwa upana zaidi juu ya miaka 60 ya uhuru wa taifa letu. Tumesema kwamba kama taifa lazima tuwe na kauli fulani moja ambayo itatuunganisha kuwaonyesha watu wengine katika mataifa mengine kwamba Watanzania wanasherehekea miaka 60 ya nchi yao kuwa huru, mambo gani wanajivunia, mambo gani wanaweza wakawa wakifua mbele kwenye mataifa mengine. Sisi tumesema kwamba kubwa, tunakubali kabisa kwamba nchi hii imebaki kuwa na amani kwa miaka yote tangu uhuru mpaka leo. Tunakubali kabisa kwamba nchi bado iko salama kwa miaka yote tangu uhuru mpaka leo. Tunakubali pia nchi bado ushirikiano upo, mshikamano upo, umoja upo. Zile tunu zote za taifa ambazo tuliachiwa na Mwalimu Nyerere bado mpaka sasa tunazilinda. Lakini lazima tuseme na changamoto ambazo zipo. Tunaona kwa miaka 60 tulitangaza sisi Tanzania kuwa na maadui watatu: adui ujinga, adui maradhi na adui umaskini. Tunaona kabisa kuna maeneo tumejaribu kufanikisha, lakini kuna maeneo bado tumekwama, hasa katika adui ujinga. Kwa sababu ukitazama hali ya umaskini wa watu mmoja mmoja, ukiangalia hali ya umaskini katika makundi, ukiangalia hali ya umaskini katika taasisi, kwa kweli bado tunahitaji nguvu ya ziada kuwaweka watu katika mazingira mazuri ya kiuchumi. Hali ya kiuchumi ya mmoja mmoja kwa Watanzania ni ndogo sana, hii lazima tuseme.
Wamejitahidi kweli kuiweka nchi kuwa salama tangu uhuru mpaka leo, lakini bado Watanzania wana maisha magumu sana sana kiuchumi kwa mmoja mmoja. Na wakati fulani wachumi walikuwa, mimi sio mchumi, ni mwanasiasa tu wa kawaida, lakini kuna wakati fulani wachumi wanasema tulifika mahala tukasema Tanzania imefika uchumi wa kati, lakini tukafika mahala tukasema pato la Mtanzania mmoja mmoja limeongezeka kwa mujibu wa wasemaji wa mambo ya uchumi. Lakini vigezo vyao wana nini? Vigezo vyao nini? Kigezo cha kuonyesha kwamba Watanzania uchumi umeongezeka? Wao wanaangalia mifumo ya ukusanyaji kodi, kwamba labda miaka mitatu mitano iliyopita Tanzania ilikuwa inakusanya labda bilioni 800 milioni kwa mwezi. Sasa hivi tumefika kukusanya kodi kufikia labda kwenye bilioni 1 na kwenda kwenye milioni 800, labda sasa tuko kwenye bilioni moja, milioni moja na bilioni moja na. Sasa wao wanaposema uchumi wa mtu mmoja mmoja umekuwa, wanajaribu kugawa pato la nchi. Wanaligawa pato la nchi lile linalotokana na kodi, alafu wanagawa kwa idadi ya Watanzania wote. Sasa ile kiuchumi inasomeka hivyo, lakini kiuhalisia inakuwa sio sawa, kwa sababu nani anatoa kodi? Utakuta hizo pesa ambazo zinaonekana ni za taifa za kodi, lakini watoaji ni wachache. Atatoa makampuni makubwa kama kina Mohamed Enterprise, kama kina Bakhresa, kina nani. Kwa hiyo utakuta zile pesa zinakusanywa kutoka kwa matajiri ndio zinawekwa kwenye mfuko mkuu wa hazina. Kwa hiyo ukizigawa kwenda kwa Watanzania utaona hapo kila mtu anaona, lakini msingi wake utaona ni unatokana na nini. Kwa hiyo uchumi tunaozungumzia sisi ni ule ambao Mtanzania atalima, mkulima atalima, atakwenda kuuza sokoni, atapata mauzo mazuri, atapata pesa, atakuwa nayo mfukoni. Lakini mfugaji atafuga, atapeleka nyama kwenye soko, atapeleka mnyama kwenye soko, atauza, atapata pesa ya kutosha, ataongeza kipato mfukoni. Lakini mvuvi atavua, atakwenda kuuza samaki au dagaa, atapata pesa. Hiyo ndio tunazungumzia sisi, kitu ambacho bado kabisa katika mifumo ile ya masoko ya ndani ambayo yanawezesha Watanzania wa kawaida kuongeza kipato, bado kidogo juhudi zinatakiwa kuongeza. Yaani hapa tunazungumzia kwa miaka 60, kwa sababu mpaka sasa mtakuwa ni mashahidi. Rais juzi tu hapa anasema, jamani nyinyi wanasiasa wenzangu, naomba mnivumilie kidogo, nifanyeje, niweke sawa uchumi. Yaani maana yake kwamba tafasiri nzuri kwamba kwenye uchumi kuna nini? Kuna tatizo. Sasa kama hivyo ndivyo, si maneno yangu mimi, hayo ni maneno ya wao wenyewe kwamba jamani niacheni kidogo niongeze, niweke vizuri mazingira. Na mimi nakubaliana naye kweli, mazingira ni kweli mazingira ya kiuchumi hayako sawa sawa. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunaposherehekea miaka 60 ya uhuru, tunapojivunia kwamba nchi hii imebaki kuwa salama kwa miaka 60, lazima juhudi za makusudi zifanywe kuongeza kwamba hali ya upatikanaji au uondoaji wa ule kupambana na ule adui umaskini iongezewe kasi, pamoja na miundombinu inayojengwa ya barabara, miundombinu ya umwagiliaji, miundombinu ya uvuvi, miundombinu mbalimbali, usafirishaji na kadhalika. Lakini bado kwenye upande wa masoko hatujakuwa vizuri zaidi. Na hili ni jambo kubwa sana. Kwa mfano wakulima, hakuna kitu ambacho wanategemea kama ni masoko. Kama serikali haikuweka mfumo mzuri wa masoko, ina maana bado kipato kwa wakulima wa kawaida kitakuwa chini. Lakini pia ukiangalia kwenye elimu bado nako kunatakiwa kuongezwe nguvu. Lakini kwenye afya nako kuna changamoto kubwa sana. Ukitazama leo idadi kubwa ya watu wanaokwenda kwenye vyombo vya hivi vya huduma vya zahanati, vituo vya afya, hospitali za rufaa, kuna changamoto kubwa sana. Leo hospitali ya Mloganzila tu hapa, kwamba mtu anafika mahala ukimrufai kutoka katika hospitali ya wilaya au ya mkoa ukimpeleka kule, yani anaona kama vile ndo mgonjwa ndo anakwenda kuuawa, yani kama anakwenda kufa. Yani watu wamekosa kuwa na imani kabisa na vyombo hivi vya huduma ya afya. Kweli serikali ukiangalia kwenye bajeti utaona ni mamilioni ya pesa yamewekwa kwa ajili ya kununua dawa, mamilioni ya pesa yamewekwa kwa ajili ya kununua hivyo vifaa tiba, lakini kujenga ujengaji wa zahanati umekuwa na kasi kubwa, ujenzi wa hospitali umekuwa na kasi kubwa, lakini bado huduma iko dhaifu sana katika eneo hilo. Wanaweza kwa wasikubali, watu wasikubali wakaona kama tunaongea vitu tofauti, lakini huo ndio uhalisia. Yaani ukitaka maneno ya ukweli kutoka kwa wananchi wa kawaida, bado katika eneo la kupambana na maradhi tunahitaji serikali iongeze nguvu zaidi, ili iwe na maana kusherehekea miaka 60 ya uhuru nchi ikiwa iko salama. Basi sasa nguvu iliyotumika kuifanya nchi iwe salama mpaka leo, hiyo nguvu itumike kuweka mazingira mazuri katika maeneo ya afya, kuweka mazingira mazuri katika maeneo ya uchumi, kuweka mazingira mazuri katika maeneo mengine yote ya katika huduma za kijamii.
Hilo nimeliona ni lazima tulizungumze. Lakini mwisho, so wanasiasa kuna mwisho, alafu kuna mwisho kabisa, alafu kuna namalizia. Sasa mwisho niseme tu kwamba sisi chama cha AFP tarehe, yani katika kusherehekea siku 60 ya miaka ya uhuru wa Tanzania, tuna kampeni ya chanjo kwa hiari, na tumeanzisha hii kampeni kwa makusudi. Malengo makubwa ya kampeni hii ni kumuunga mkono Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya kampeni yake ya kuchanja chanjo ya COVID-19. Mimi katibu mkuu tarehe 8 nitakuwa katika ofisi ya makao makuu ndogo Dodoma kwa ajili ya kuchanja. Mimi pamoja na viongozi wangu ambao wako tayari kuchanja kwa hiari na wanachama wetu wa pale kwenye karibu na ile ofisi ya makao makuu, tutaendesha zoezi la chanjo kwa malengo ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika hoja yangu hiyo hiyo ya kupambana na ile maradhi. Sisi tunaona kwamba katika eneo la chanjo bado wanasiasa hatujaweka nguvu ya kusupport jambo hili. Kwa hiyo pamoja na kutumia nafasi hii kuwahamasisha watu wengine waone umuhimu wa watu kwenda kuchanja kwa hiari, lakini sisi binafsi tutatumia kusherehekea sikukuu hizi ya sikukuu ya uhuru kwa kuchanja pale Dodoma jijini, makao makuu ya nchi pale Dodoma. Tarehe 8 tutachanja pale kuamkia tarehe 9 siku ya sherehe ya hiyo uhuru wa Tanzania ambayo inatimiza miaka 60. Kwa hiyo tarehe 8 ni siku maalum kwa ajili ya hiyo chanjo. Tarehe 9 pale tutawesha muziki, tutacheza muziki kusherehekea kwa sababu naona taarifa ya sikukuu itafanyika kitaifa, itafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo wenzangu hapa nitateua watu ambao watatuwakilisha, lakini sehemu kubwa ya uongozi wa makao makuu tutakuwa Dodoma kwa ajili ya kampeni hiyo ya chanjo kwa hiari ya COVID-19.
Jina langu naitwa Nancy Mrikaria, ninaishi Temeke hii. Niko hapa katika hii ofisi ya AFP kama mwanachama mpya. Kwanza kabisa nataka nitoe shukurani zangu kwa chama kwa kunipokea kufanya kazi pamoja na nyinyi ya siasa. Kwa wadhifa wangu mimi ni mwanasiasa wa siku nyingi. Nilianzia siasa zangu kwenye chama cha TLP kuanzia ngazi za chini mpaka nikafika taifa kwa kushika nafasi mbalimbali, na nafasi yangu ya mwisho ambayo niliondoka nayo ilikuwa ni katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo nimeshiriki shughuli nyingi za kisiasa nikiwa na katibu mkuu mwenzangu hapa Rai. Baada ya kumaliza shughuli zangu TLP, nimekaa nyumbani miaka miwili, lakini kwa sababu siasa iko kwenye damu, nikaona nitafute chama kingine cha kuendeleza harakati za kisiasa ili tuweze kuendeleza siasa ya Tanzania. Kwa hiyo nimeona kwamba chama cha AFP kitanifaa kuendeleza hizi shughuli za harakati. Na lengo kubwa la chama chochote cha siasa ni kuhakikisha kwamba chama cha siasa kinafanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria za nchi na mwisho wa siku kukamata dola. Kwa hiyo na mimi niko tayari kushirikiana na viongozi wa chama cha AFP, hapa mwenyekiti na katibu mkuu na wajumbe wote, kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba chama kinasonga mbele kwa kuhakikisha kwamba kinakuwa hata kwenye mikoa, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunashika dola na nyakati za chaguzi tuweke wagombea maeneo mbalimbali. Kwa sababu chama ni uwakilishi, sio tuwe chama tu ambacho hakina uwakilishi wote. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kwamba nimekuja ni mwanachama, naomba tushirikiane sote ili tuweze kufikisha chama kinapotaka. Lakini ili tuweze kukifikisha chama tunakotaka, ushirikiano, umoja, upendo vinatakiwa sana ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Na kwa upande wa miaka 60 ya uhuru, nikiwa kama mama, naomba nizungumze kidogo kwamba sisi wanawake wa Tanzania tunaisherehekea kwa kipekee kabisa miaka 60 ya uhuru kwa sababu imefika tukiwa chini ya rais mwanamke ambaye ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Kwa hiyo wanawake wa Tanzania tumelipokea kwa mikono miwili kwamba rais ni mwanamke na shughuli zake awamu ya sita, shughuli zake nyingi anazofanya anahakikisha kwamba mwanamke wa Tanzania anakuwa katika nafasi. Kutokana na mifumo iliyokuwepo, wanawake wapo wana uwezo, lakini walikuwa hawapati nafasi mbalimbali. Lakini mama amehakikisha kwamba wanawake watashika madaraka maeneo mbalimbali, lakini wale wanawake wenye uwezo.
Na sisi tunaungana na mama kuhakikisha kwamba tutamsaidia katika maeneo mengi kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinaendelea bila kikwazo chochote.
AAFP. Endelea mama.
Mama toka ameingia, mmeona nyinyi wenyewe kwamba anasimamia sana masuala ya jamii, kiafya, kielimu, miundombinu. Na yote haya ni ili watoto wetu waweze kusoma vizuri. Lakini mkazo zaidi kwa watoto wa kike. Mabweni yanajengwa, huduma za afya, ni kuhakikisha kwamba hizi huduma kila mwananchi wa Tanzania anazifikia bila shida yoyote. Kwa hiyo nilikuwa natoa rai kwa wananchi wote Tanzania kwamba tumuunge mkono rais wetu Mama Samia kuhakikisha kwamba shughuli anazozifanya ni shughuli za kijamii, ni shughuli za serikali. Popote pale tulipo, wananchi wote tumuunge mkono ili tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele tukiwa na amani na utulivu.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.